Katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Raymondomollo na mwenza wa mazingira na misitu Gitonga Mugambi wamezuru gatuzi la Isiolo na kutathmini hali ilivyo kufuatia mkasa wa moto ambao umechoma zaidi ya ekari 6 katika kaunti ndogo za Cherab na Garbatula.
Ambayo tumekuwa na janga la moto ya msitu. Na kwa sasa hiyo moto imekuwa contained. Imeleta madhara ya kuchoma nyasi, lakini kwa maisha ya binadamu hatujakuwa na shida kwa sasa. Na tungehimiza wenyeji wa Isiolo wazidi kufanya kwa ukaribu na viongozi wetu ama watu wetu wa idara mbalimbali za serikali pamoja na timu ya Red Cross. Kwa hakika ni kama hectares 2500 yenye imekuwa affected. Na hii moto ilianzishwa na watu wanajaribu kuchoma, either kutafuta barabara ama kucontrol mambo ya ticks na tsetse fly kwa wanyama. So up to this point in time, the situation has been contained. And
A good job as of now, na wamecontain ile moto by yesterday. Hiyo moto imezimwa na sasa ni kuangalia inaweza ikatokea wapi tena, ili wako chonjo pale wakiangalia. Wananchi wametokea, wamesaidiana na agencies and they have done a very good job.
Hapa serikali ikieleza mikakati ya kusaidia jamii hiyo wafugaji kufuatia mkasa huo.
As a government, you remember one of the programs we are working on, particularly for the pastoralists around the livestock value chain, is to try and improve the quality of livestock in terms of interventions on vaccination. We are actually in the next weeks rolling out a livestock restocking program, which will be spearheaded by the State Department for Livestock with the support from the National Government Administration Office. And Isiolo is one of those counties. There are 16 counties that are targeted for this, so that for those farmers who've been able to lose their stock, we are giving them an opportunity to restock, but also to support them with programs like vaccination to help in that. And within the entire livestock value chain, there is also room to address issues around feedlots, how to make it better for the communities. In terms of the households, we'll need to get the exact numbers, but specifically there are two sub-counties that have been affected by the wildfires, that is Cherab and Garbatula. Now, what we do going forward is also very important. So there are those interventions that the government is doing, but then we are also continuing to urge the communities to work closely with our officers in government, the chiefs, the assistant chiefs, so that we are able to monitor. And for those
Na kuona kwamba moto huu ulisababishwa na kutokana na wananchi, makatibu hao wamewataka wananchi haswa wa gatuzi la Isiolo na Wakenya wote kwa ujumla kuwa waangalifu.
Yangu tu ni kuhimiza kama vile PS amesema, wananchi wakati kama huu msiweke moto, hata ikiwa ni asali unatafuta, hata ikiwa ni una suspect ile kichaka iko na sama kama tuseme tsetse fly hivi, usichome, kwa sababu ukichoma kulingana na ile hewa iko hiyo moto ina spread na hiyo inaleta hii madhara. Tuko na ile tunaita climate change. In just a few days tulikuwa tunakabiliana na floods. Sasa unaona tunakabiliana na nini? Na moto. Na ndio tunahimiza watu tupande miti. Ili unasikia serikali tunasema 15 billion trees ni ya kuzuia majanga kama haya. Kwa hiyo yangu ni kusema mvua ikifika namna hii, kila mtu aende na tupande miti ili tuwe tunazuia madhara kama hii tunaona.
You know we have experienced a bit of a dry season spilling from December up to this point in time. We expect that when the rains come, the situation will improve. But we want to appeal to the locals to try to avoid lighting fires, because you might be lighting fire just to contain or to sort a small situation, and then it goes out of hand like what we have experienced. It is dry, so the grass is dry, and then of course There is also a lot of wind that makes it very difficult to contain wildfires when they arise. So in a nutshell, that is why we are here. There are a lot of interventions that we have been able to consolidate together. The logistical support. We are working on making food rations available, particularly to the teams that are helping us, but also for the local communities, given that we are yet to get into the rainy season where we expect to have enough food supplies. And also to again appreciate the team, the government officials led by the county commissioner, our local national government administration officers, the team from the Kenya Forest Service for coming in with equipment that has helped to contain the fires. Thank you.
Kutoka uwanja wa Police Mess mjini Isiolo, langu jina ni Wajumbe Kamachu.